Mimi sikubebi, nahitaji uwe wangu, mimi ni mpenzi wako, mpenzi wangu hivyo.
Hivi hayo maneno ambayo unaniambia hapa umeyasomea au umeokota tu huko mtaani? Sasa nakwambia kitu, mambo yasiwe mengi. Mimi sina shida ya mpenzi katika huu mtaa. Sijui umenielewa?
Shetani 666.
Yaani ujue siamini kabisa kama sasa hivi nipo na wewe ujue.
Kwa nini sasa?
Ujue imekuwa kama bahati vile. Ni mwanamke mrembo ambaye wanaume wengi wanakutamani. Kupata mimi najisikia furaha sana.
Hata mimi najisikia furaha kama umekuwa nawe mpenzi wangu.
Kweli. Ndio mimi nakupenda. Yaani siku zote natamani tuwe pamoja.
Kiti wangu kamchukua, nilizani ni utani. Karibuni.
Asante mtaalamu. Mimi nimekuja mtaalamu, nina tatizo kuhusu mdogo wangu. Mdogo wangu ghafla tu jana usiku ameshindwa kuzungumza na sielewi tatizo gani limemkuta.
Inaonesha kuna mgeni alikuja kwenu. Huyo mgeni ndo alomsababishia matatizo mpaka leo mdogo wako haongei.
Mtaalamu, au mambo unayoleta sio kabisa. Maana mgeni aloingia ni mpenzi wangu mimi. Alafu unazungumza eti kuna mgeni ameingia ndo amemsababishia huku kutokuongea, sio kweli. Mimi sijafuata hivyo mtaalamu. Mimi nimefuata dawa tu hapa. Naomba msaidie mdogo wangu.
Unakataa? Ni ukweli uliokuwepo. Hilo halina tatizo. Mimi nitamsaidia, lakini ukweli mtupu niloongea. Nilizani ni utani, kiti wangu kamchukua. Nilizani ni utani, kiti wangu kamchukua. Nilizani ni utani, kiti wangu kamchukua. Nilizani ni utani, kiti wangu kamchukua.
Vipi? Vipi?
Dada. Naongea. Dada naongea, nimepona mganga.
Afu sijakuwa ni maigizo.
Ah, dada.
Umeletea maigizo hapa. Mganga, nashukuru.
Nimepona.
Tuende kanieleze vizuri.
Mganga.
Nilizani ni utani, kiti wangu kamchukua, kiti wangu kamchukua, kiti wangu.
Lakini baby, nilikuwa na swali la uzushi nikuulize.
Niulize tu mpenzi wangu. Yaani utachokisema chochote kile nitafanya.
Hivi wewe kweli hauna mwanamke mwingine yoyote zaidi yangu mimi?
Kweli mpenzi wangu, sasa hivi sina mwanamke yoyote. Ila hapo mwanzo nilikuwa na mahusiano mwanamke mmoja mweusi sana. Lakini penzi yetu halikufika mbali. Niliamini ni mwanamke sahihi sana katika maisha yangu. Lakini baadaye akaja kunifanyia vitu vya ushenzi, tukaja tukaachana.
Pole sana, maana nakuuliza hivi mwenzio nina wivu sana.
Usijali baby, mimi najua kama una wivu, najua unanipenda. Kwa nakuahidi sitakusaliti.
Sawa, nakupenda mpenzi.
Kweli. Nakupenda.
Nakupenda.
Najua mama yako amesafiri. Na leo mimi hapa niko nyumbani kwa ajili ya mapumziko yangu ya kazini. Lakini niko naomba kwanza unichotea maji ya kuja kukoga. Nataka nitoke kidogo niende kwa kina mzee Kinani.
Mimi nikakuchotea maji ya kuoga. Uome katika mikono. Yaani wazee wengine sijui mkoje. Vero binti yangu anichotee maji ya kuoga. Wewe kisima ukijui.
Hivi wewe Vero, hiyo kauli unayotoa.
Naona umebadilika mpaka sasa umekuwa mjumbe.
Maisha
Vipi lakini?
fresh ndugu yangu.
Mimi nashukuru kwanza kukuta mzima mwanangu sana. Ya.
Lakini mwanangu, kuja katika mtaa huu kuwa makini sana.
Kwa nini tena?
Namaanisha kwamba mtaa wetu sasa hivi umechafuka.
Afu unajua wewe umekuwa mtu wa pili hivi. Unaambia kitu kama hiyo. Kwani shida nini?
Ndugu yangu, ninachokuambia mtaa wetu umechafuka, umechafuka kweli.
Shetani 666.
Unanitolea mimi baba yako kama mimi unaona mtoto mwenzio, si ndio?
Ndio nishakwambia sichoti maji. Kisima nadhani unakijua, fuata mwenyewe maji. Yaani hapo unavyoniona, naenda zangu ndani ku relax. Nichotee maji.
Kweli mabinti sasa hivi wamekuwa wauni na wajeuri sana. Jamaa mjibu mimi babake kauli kama hii. Ndio watoto kama watoto.
Alikuja hapa na mwenzake hai hai, anakimbia jasho. Kaja akawa anaelezea kwamba walikuwa maskani wametulia kijiweni, kwa watatu. Sasa akatokea baba wawili sijui kuja wanaongea maneno ajabu ajabu, mwisho siku wakayayuka na mwenzake. Na ameniambia mashetani ni 66 sijui 66. Kwa ndugu yangu, kuwa makini sana katika mtaa huu. Yaani namaanisha hivyo, sio kila mtu utakayekutana naye ukamwamini.
Ndugu yangu, kwa sababu umeniambia hiyo, mimi nitajaribu kuwa makini kwa sababu hata ndugu yangu pia akaniambia nikachukulia poa. Ila kwa sababu ndio hivyo umenipangia mapema. Mimi nitakuwa makini.
Sasa mwanangu, sio mwanangu mazingira hapa mtozi nini hapa mwanangu. Okay, wewe amini mwanangu. Au si nakubali.
Bwana, juzi ulikuwa umepita mtaani pale. Kama ulikuona nilikuwa na bro brother yangu yule, si unampata. Sasa baada ya kupita pale kuna kitu brother yangu kwenye moyo wake kaniambia kuhusu wewe. Sasa kwa vile ana kazi zake, nitume mimi nije nimwakilishe kwamba brother yangu umetokea kukuelewa, nakupenda. Hivyo nahitaji uwe naye. Inawezekana hadi ndoa kabisa kama inawezekana. Niwe shemu lake. Ni hicho tu.
Nakuuliza umemaliza? Hivi nyi vijana mpoje? Maliza. Wewe unadhani kila wanawake wanahitaji wanaume wao? Tembea mbwa na kamwambia kakako mnikome. Nenda. Sasa ni
Kesho tunahitaji moyo wako.